Kufuatia tukio la wanafunzi wa kiume zaidi ya 10 katika shule ya msingi iliyopo wilayani Monduli mkoani Arusha kudaiwa wamelawitiwa kwa nyakati tofauti, Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema tayari linawashikilia watu kadhaa kwa tuhuma za kutenda tukio hilo. Kamanda wa Jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justine Masejo akizungumza na mwandishi wetu kwa njia ya simu amesema watu hao wanaoshikiliwa kutokana na tukio hilo ni watoto wenye umri wa miaka 14 na 15 ambao wanadaiwa kuwafanyia wahanga hao ambao ni ndugu zao. Hii ni GADI TV. Jina langu ni Raymond William.
Labda kifupi tu, kuna watu tunawashikilia, wale waliohusika tumesha washikilia sehemu kubwa.
Okay,
Tunaendelea na mahojiano kwa sababu pia na wenyewe tumegundua ni wadogo, sababu wengine wana miaka 14, wengine wana 15 wanaotuhumiwa.
Okay, pengine ni watoto wangapi wanashikiliwa?
Mpaka sasa hivi tunao baadhi tunawahoji, tunasema tunawahoji pia kwa sababu wote tumekuja kugundua hao tuliowashikilia wote wako chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo na sheria na taratibu zake pia, kutokuwasema na kutokuwataja majina na nini, kwa sababu ya umri wao mdogo.
Kwa idadi?
Wako chini ya 18.
Kwa idadi
Naomba idadi nisitoe kwa sasa kwanza. Wana range miaka 15 na 14.
Okay. Labda wito wako kwa jamii kuhusiana na hili, kamanda?
Wito wangu ni kwamba jamii basi iwe inawalea vizuri, kwa sababu wao tuliowashika wote wanasema wanatoka boma moja na hao wahanga. Kwa hiyo maana yake pia watoto hata wakiwa kiume wenyewe, ndugu kaka na kaka na mdogo, basi jamii pia inawatizama pia, kwa sababu inaweza kuwa ni shida, kwa sababu ukiangalia wengine wa miaka 14 ni mtuhumiwa, mwingine wa 15 aliyemfanyia na miaka 11, 12, 13. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jamii basi kila mmoja malezi yawe ya kila mtu, wazazi wahusike kwenye malezi ya watoto wao, ingawaje hata kama wanatoka ndani ya familia moja. Sasa tumegundua waliofanyana hivyo wengine ni wanatoka boma moja, huko wanaita boma, wanatoka ndani, wako ndani ya boma moja.